Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka nPoint News. Kwanza kabisa habari kwa ufupi. Katika habari za kitaifa, serikali yawasilisha bajeti ya fedha kwa mwaka 2024/2025. Mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki afariki dunia. Na katika habari za kimataifa, watu zaidi ya 80 wafariki dunia mjini Kinshasa. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken aomba kusitishwa kwa mapigano mjini Gaza. Na mpenzi mtazamaji, kama ndo unajiunga nasi, ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka nPoint News, matangazo ya moja kwa moja yanayoruka kutokea Msasani Tower jijini Dar es Salaam. Unaweza kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi ukitanguliza jina lako, acha nafasi, kisha tuambie unatupata ukiwa wapi. Lakini pia usisahau kutufollow katika kurasa zetu za kimitandao Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama nPoint TZ. Langu jina ni George Shirati, karibu tuanze pamoja. Tuanzie mkoani Dodoma. Serikali imesema bajeti ya mwaka wa fedha 2024/2025 imelenga kutekeleza vipaumbele vitakavyokidhi na kujenga uchumi shindani wa viwanda ili kuleta maendeleo ya watu. Mwanahabari wetu Samuel Matekele kutokea jijini Dodoma anayo taarifa zaidi.
Akiwasilisha bajeti hiyo bungeni Dodoma, Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba ameyataja maeneo ya vipaumbele yaliyoainishwa katika mpango huo kuwa ni pamoja na kuchochea uchumi shindani na shirikishi, kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwanda na utoaji huduma, kukuza biashara na uwekezaji, lakini pia kuchochea maendeleo ya watu na kuendeleza rasilimali za watu.
Mheshimiwa Spika, bajeti ya serikali ya mwaka 2024/2025 imelenga kutekeleza vipaumbele vilivyozingatiwa katika kama vilivyoainishwa kwenye mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano 2021-2022 hadi 2025-2026 wenye dhima ya kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu pamoja na mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2024-2025. Maeneo ya vipaumbele yaliyoainishwa katika mpango ni pamoja na kuchochea uchumi shindani na shirikishi, kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani na utoaji huduma, na kukuza biashara na uwekezaji, na kuchochea maendeleo ya watu na kuendeleza rasilimali watu. Mheshimiwa Spika, baadhi ya maeneo mahususi yatakayopewa kipaumbele ni pamoja na haya yafuatayo. Moja, kukamilisha miradi ya kielelezo na ile ya kimkakati. Mbili, kuimarisha sekta za uzalishaji. Tatu, kuimarisha rasilimali watu hususan katika sekta ya huduma za jamii, kuongeza matumizi ya tehama, kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara na uwekezaji wa sekta binafsi. Na maeneo mengine ambayo tumetilia umuhimu ni kugharamia mishahara ya watumishi wa umma, deni la serikali, uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024 na maandalizi ya uchaguzi mkuu kwa mwaka 2025 na maandalizi ya dira ya taifa ya maendeleo 2050. Mheshimiwa Spika, miradi mahususi katika maeneo ya kipaumbele ambayo serikali itatekeleza kupitia bajeti ya mwaka 2024/2025 imeainishwa kwa kina na ilitolewa katika hotuba iliyowasilishwa leo asubuhi na Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji. Na nimpongeze sana kwa hotuba nzuri aliyoitoa leo asubuhi ambayo imetupa dira, imetupa mwanga wa bajeti tutakayoijadili ambayo ninaiwasilisha hivi sasa.
Nikiripoti kutokea Dodoma, ni mimi Sam Matekele, nPoint News.
Shukran za dhati Samuel Matekele kwa taarifa hiyo kutokea jijini Dodoma. Katavi. Mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amewataka wananchi wanaotumia mkaa na kuni kuathiri misitu sambamba na kuchangia uharibifu wa mazingira kuanza kutumia nishati safi ya kupikia ili kulinda mazingira. Mrindoko ameongeza kuwa mkoa umeandaa kongamano litakalojadili changamoto za kiafya zitokanazo na matumizi ya nishati chafu kuokoa uhai wa wananchi wa mkoa huo. Tuweze kupata taarifa ya undani zaidi.
Wapo wananchi ambao wanajaribu kuharibu misitu hiyo kwa maana kukata miti kwa ajili ya kuni, mkaa, mbao na matumizi mengine ya kibinadamu. Mikakati tulionayo na ambayo tunaendelea nayo. Mkakati wa kwanza, kuendelea kusimamia sheria kwa maana ya kufanya doria kwenye maeneo yaliyotunzwa kwa mujibu wa sheria Na wanapobainika wanaofanya uharibifu kuchukua hatua za kisheria. Lakini jambo la pili, kuendelea kutoa elimu kwa wananchi. Tunaendelea katika halmashauri zote kuhakikisha kwamba elimu ya utunzaji wa mazingira, kuto kukata miti hovyo, kuto kuchafua vyanzo vya maji na utunzaji wa mazingira kwa ujumla inawafikia wananchi wote. Lakini mkakati wa tatu ni pamoja na kuhakikisha kwamba vijiji vyote au taasisi zote ambazo zina misitu iliyotunzwa na ina sifa ya kuingia katika biashara ya hewa ukaa, mkakati mwingine ni kuhakikisha misitu hiyo yote inaingia kwenye biashara ya hewa ukaa. Na katika hili tayari tumeshaainisha na kutenga misitu zaidi ya 30 ambayo itaingia kwenye hewa ukaa.
Naam, taarifa hiyo kutokea mkoani Katavi inazidi kutupatia nguvu ya kusonga mbele kuzikata habari tulizonazo usiku wa leo. Tuelekee mkoani Dodoma. Mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki aliyekuwa akiwakilisha Tanzania, Dr. Shogo Mlozi amefariki dunia asubuhi ya leo. Kwa mujibu wa spika wa Bunge la Tanzania, Dr. Tulia Ackson, amesema taarifa za kifo cha mbunge huyo wamezipata asubuhi ya leo na taratibu za mazishi zitatolewa taarifa hapo baadaye. Tupate taarifa zaidi.
Waheshimiwa wabunge, leo asubuhi tumepokea taarifa kwamba Mheshimiwa Dr. Shogo Richard Mlozi ambaye tulimchagua kuwa mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki hatunaye tena. Hii ni taarifa ya awali, tutakapopata taarifa za ziada tutawataarifu. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Waheshimiwa wabunge, tusimame ili tuweze kumpa heshima hiyo kwa dakika moja. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Dr. Shogo Richard Mlozi mahali pema peponi. Amina.
Naam, hiyo ni taarifa ya kifo cha mbunge aliyekuwa akiwakilisha Tanzania Afrika Mashariki. Mpenzi mtazamaji, kama ndio unajiunga nasi, hii ni nPoint News, matangazo moja kwa moja yanayoruka kutokea Msasani jijini Dar es Salaam, nikikuletea takriban dakika 30 ya kuzichambua habari mbalimbali tulizonazo, tukianzia hapa nyumbani Tanzania, lakini pia na kimataifa. Unaweza kushiriki nasi kwa kuweka ujumbe wako mfupi wa maandishi ukitanguliza na jina lako, acha nafasi, kisha tuambie unatupata ukiwa wapi. Langu jina ni George Shirati. Tuelekee mkoani Dar es Salaam. Kuelekea maadhimisho ya siku ya uchangiaji wa damu salama duniani inayofanyika Juni 14 kila mwaka, benki ya Exim imeendesha zoezi la kuchangia damu kwa hiari kwa lengo la kupata chupa zaidi ya 3,000 zitakazowasaidia wagonjwa wenye uhitaji. Hayo yameelezwa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa benki hiyo Stanley Kafu Mkuu wakati wa kwanza kwa zoezi hilo lililofanyika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Sisi kama benki yetu ya Exim tunaamini ni mwanajamii, na kama mwanajamii tuna wajibu wa kurudisha au kuchangia mabadiliko chanya katika jamii zinazotuzunguka kiujumla katika nyanja tofauti tofauti ikiwemo nyanja hii ya afya mojawapo. Na tumekuwa tukifanya hivi mazoezi kama haya ya kuhamasisha uchangiaji hiari wa damu kwa ushirikiano na usimamizi wa Mpango wa Taifa wa Damu Salama kwa miaka mingi sana sasa. Tumekuwa tunafanya kwa kugeuza matawi yetu kuwa kama vituo vya ambavyo vinaweza kutumika kukusanyisha damu au maeneo ambayo ni ya wazi ambayo yanaweza kuhamasisha au yakakusanyisha watu tofauti tofauti kama hapa tulipo. Na siku ya leo ambao tukiwa tunaelekea katika siku ya maadhimisho makuu kabisa duniani ya uchangiaji damu, sisi kuna vituo katika mikoa sita kwa siku ya leo. Kwa hapa Dar es Salaam tuna vituo vitatu ambao ikiwa ni hapa Mnazi Mmoja, Mbagala Zakhem na Mbezi Luis kituoni. Na kwa mikoa mingine ambao tupo ni kwa siku ya leo kuna mkoa wa Mtwara, Mbeya, Mwanza, Dodoma na Arusha. Yote hii ni kuongeza juhudi ili tuweze kukusanya damu, chupa nyingi za damu Kadri tuwezavyo. Mwaka jana tulifanya hivyo pia, tuliweza kukusanya chupa zaidi ya 600 ambazo tunaamini zimesaidia kwa namna moja au nyingine, na mwaka huu kuna lengo la kufikia angalau 3,000. Tunaamini tunaweza tukafikia tageti hiyo, lakini hii tunaweza tukaifikia tu pale tukipata ushirikiano wa jamii zinazotuzunguka na watu wote wanaosikia, kwa sababu ili hitaji si hitaji letu kama benki, ni hitaji la kitaifa, na uhitaji wa damu utaendelea kuwepo kutokana na mahitaji tu na maisha jinsi yalivyo katika kimatibabu. Kuna mambo ya operation watu wanafanyiwa, kuna watoto, kuna wakina mama akiwa wanajifungua. Kwa ni uhitaji ambao upo. Kwa nitoe rai.
Kampeni hizi tulizianza kuanzia tarehe 1 kwa mkoa wa Dar es Salaam au kanda yetu ya Mashariki. Tumeamua tukio hili tulifanye siku ya leo tarehe 12. Na lengo letu ilikuwa ni kukusanya chupa 3,000 za damu, na nashukuru Mungu kwamba mwitiko ni mkubwa, mpaka ifike jioni tunaweza tukaweza kufikia malengo. Lakini pia nachukua fursa hii kushukuru mdau wetu mkubwa sana Exim Bank. Katika hii miaka kusherehekea miaka 20, takribani karibia miaka 10, Exim Bank wamekuwa wadau wetu wakubwa, wakisapoti serikali, wakisapoti Wizara ya Afya. Niwaambie tu kwamba zoezi hili la uchangiaji wa damu ni zoezi endelevu, tusiishie leo, kwa sababu kila siku damu inahitajika, kila siku kuna wagonjwa mahospitalini, na mwanamume anaruhusiwa kuchangia damu kila baada ya miezi 3 na mwanamke kila baada ya miezi 4. Mwingine anaweza akasema kwamba leo tumepata damu nyingi basi watu wasichangie. Kumbuka kwamba ile damu, chupa ya damu inakaa siku 35 ina expire. Kwa hiyo ni kila mara, kila wakati tunatakiwa tuwe na mwamko wa kuchangia damu. Katika miaka 20 ya uchangiaji wa damu, tunakumbuka kwamba mwaka 2004 kwa mwaka mzima tulikusanya chupa 65,000. Lakini mwaka wa fedha mwaka 2022/23 kwa nchi nzima tulifanikiwa kukusanya chupa 498,000 sawa na asilimia 84. Kwa hiyo tunaona kwamba serikali ya awamu ya 6 inajitahidi sana kuwekeza ndani ya Wizara ya Afya, hasa vifaa tiba kama mifuko ya kukusanyia damu, huduma ya ukusanyaji, uhifadhi wa damu, upimaji wa magonjwa, na tunaangalia, ndio maana tumefika hapa. Tunashukuru sana serikali ya awamu ya 6 ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuunga mkono jitihada za sisi mpaka kutuwezesha kukusanya damu.
Ni Frida Ulit Kitarimo, ni mtu wa Kilimanjaro. Mimi nimeamua kuchangia damu ili kuokoa maisha ya watu wengine.
Unatoa hamasa gani kwa jamii mara baada ya kuchangia damu? Maana wengine huwa wanaogopa wakihisi kwa dhana mbalimbali.
Yaani nawapa usia, nawaambia wajitokeze kutoa damu ili kuokoa uhai wa maisha ya watu wengine.
Asante. Ya damu, labda una neno gani kwenda kwa jamii hasa katika masuala hayo uchangiaji damu?
Mimi naitwa Pili Rajabu Hussein. Napenda kuchangia damu ili kutaka kujua mimi mwenyewe afya yangu nikoje. Kwa hiyo nahamasisha vijana wenzangu wote wajitokeze kuchangia damu.
Labda mtu anaweza akasema mimi sioni faida yoyote ya kuchangia damu yani.
Hapana, sisemi haoni faida yote kuchangia damu. Yaani kuchangia damu ndo kupata kujua afya yako zaidi.
Naam, kwa taarifa hiyo inatuhitimishia habari za kitaifa katika siku ya leo. Twende breki fupi, tutakaporejea moja kwa moja tutaelekea katika anga la kimataifa. Na mtazamaji, tumerejea tena. Kama ndo unajiunga nasi bado hujachelewa. Hii ni nPoint News nikikuletea dakika 30 za kukuchambulia yale yaliyojiri katika anga mbalimbali la kitaifa na kimataifa. Langu jina ni George Shilati. Kutoka chumba cha habari hivi sasa tunaungana na wenzetu kwa ajili ya kupata habari mbalimbali za kimataifa.
Kinshasa. Zaidi ya watu 80 wamekufa katika ajali ya boti iliyotokea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo yametangazwa na ikulu ya nchi hiyo jioni jana Jumatano. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na ofisi hiyo ya rais, boti iliyobeba mamia ya watu ilizama kwenye mto Kwango unaokatisha katikati ya jimbo la Mai-Ndombe. Rais Felix Tshisekedi amesema amefadhaishwa na mkasa huo na kuamuru uchunguzi ufanyike kubaini chanzo cha ajali hiyo. Duru kutoka nchini humo zinasema ajali hiyo ilihusisha boti mbili, moja ikiwa njiani kuelekea mji mkuu Kinshasa na boti iliyopata hitilafu ya injini na ilizama baada ya kugongana na boti nyingine. Blantyre. Serikali ya Malawi imesema Jumatano Juni 12 kuwa makamu wa rais Saulos Chilima atapewa heshima ya mazishi ya kitaifa baada ya kufariki katika ajali ya ndege pamoja na wengine 8. Katika taarifa ya Rais Lazarus Chakwera, ameteua kamati ya mawaziri kusimamia mazishi hayo ya kitaifa. Rais Chakwera alikuwa tayari ametangaza siku 21 za maombolezo ya kitaifa na mabaki ya ndege yaliyokuwa yamembeba makamu wa rais na wenzake yalipatikana katika eneo la milima ya kaskazini mwa nchi ya Malawi. Doha. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amesema mkataba ulio mezani wa kusitisha vita kwenye ukanda wa Gaza bado unaweza kuafikiwa. Mwanadiplomasia huyo wa Marekani alizungumza wakati akihitimisha ziara yake kwenye ukanda wa Mashariki ya Kati iliyonuia kuupigia debe mkataba wa kusitisha vita uliopendekezwa na Rais Joe Biden. Blinken ambaye jana Jumatano alitembelea Qatar amesema wanasubiri kuona iwapo tofauti zitajitokeza kuhusu mkataba huo zitaweza kutatuliwa katika siku zijazo. Mpango huo wenye hatua tatu na ambazo umeidhinishwa na Baraza la Usalama wa Umoja Mataifa unajumuisha usitishaji kwa muda wa wiki 6 na kubadilishana mateka na wafungwa pamoja na mkakati wa kujenga upya ukanda wa Gaza. Hata hivyo, kundi la Hamas limesema baadhi ya vipengele vyake havielekezi na hapo jana iliwasilisha mapendekezo ya kuboresha mpango huo. Israeli nayo kwa upande wake imesema inatafakari kwa kina zaidi na haijatolea majibu hitimisho hilo. Mwisho wa habari za kimataifa, tuungane na wenzetu walioko studio kwa ajili ya taarifa zaidi.
Naam, hizo ni taarifa za kimataifa zilizosomwa kutoka chumba cha habari cha nPoint News. Mpenzi mtazamaji, mwisho wa taarifa ya habari kutoka nPoint News. Lakini kwanza kabisa tupate muhtasari wa habari tulizokuwa nazo usiku wa leo. Katika habari za kitaifa, serikali yawasilisha bajeti ya fedha kwa mwaka 2024/2025. Mbunge wa bunge la Afrika Mashariki Shongo afariki dunia. Katika habari za kimataifa, watu zaidi ya 80 wafariki dunia mjini Kinshasa. Waziri wa mambo ya kigeni Antony Blinken aomba kusitishwa kwa mapigano katika upande wa Gaza. Mwisho wa taarifa ya habari. Langu jina ni George Shirati, nikutakia usiku mwema.